بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu cha Riyadhus Salihin ambacho tulivyosema wiki iliyotangulia ni kwamba Al-Imamu Nawawi, Al-Imamu Muhiddin Yahya Abu Zakaria ibn Zakaria Nawawi aliyokusanya hichi kitabu kwa ikhlasi yake, Mwenyezi Mungu akakitia baraka. Yeye mwenyewe, wewe angalia tu mwenyewe, angalia umri wako na mimi nijiangalia umri wangu na kazi aliyoifanya yeye, utastaajabu. Ikiwa ameondoka duniani akiwa na miaka 45, amekusanya kitabu kama hichi na vitabu zingine na zingine na zingine zengi, ambao waambiwa wewe ukiendelea tu kuzisoma na kutaka kuzielewa itakuchukulia umri mzima, umri wako waweza kumaliza na usini. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtilia kabul Al-Imam Nawawi, na ikawa kitabu kama hichi ni kitabu kiloenea dunia mzima baada ya Qur'an Karim. Baada ya Qur'ani, kila msikiti takriban, kila maktaba utaona kitabu cha Riyadhus Salihin cha Imam Nawawi. Mwenyezi Mungu amemtilia kabuli ile amal baada ya kumwona ile ikhlas na kazi na juhudi ambayo ameifanya Imam Nawawi kuondoka hapa duniani akiwa na miaka 45, lakini kazi yake mpaka leo wanazioni wanaifufunua, mashaallah, na bado yaendelea. Ndio wanazioni wanatuambia umri wa mwanadamu si kwamba miaka mingapi umeishi, ni kazi kiasi gani umeifanya. Waweza kuishi umri mdogo sana na kawa ule umri Mwenyezi Mungu akautia baraka, kama Imamu Nawawi miaka 45. Kuna mtu ataishi miaka 90 na asifanye kazi hata nusu ya umri. Ndio akatupa mfano mema wa sahaba mtukufu Sa'd ibn Mu'adh. Yeye kuingia kwenye Uislamu, ameingia kwenye Uislamu akiwa na miaka 30. Alikuwa ni mmoja kwenye wakubwa wa Madina, akalingania ile kabila yake kuingia kwenye dini, watu wa Madina, na wakamfuata wakaingia wengi sana kumwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hata hajafika Madina. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina akawa wamemkaribisha. Alipotoka Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufiwa na ami yake, baada ya kufiwa na mke wake Sayyidatina Khadija, akawa kupata shida tabu na watu wa Makka wanamsumbua, akatoka akienda Taif, na watu wa Taif wakaanza kumpiga, si tu kumkataa, wakampiga mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa madamu yanatoka kutoka kichwani mpaka kwenye miguu. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ile hijra yake ya pili akawa amepanga vizuri, na moja kwenye masahaba waliokubali kujitayarisha na kumtayarishia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpokea ni Sayyidina Sa'd ibn Mu'adh. Akiingia kwenye Uislamu yeye alikuwa na miaka 30, na akifa alikuwa ana miaka 36. Alikuwa ndani ya dini ya Kiislamu miaka 6 peke yake. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo ni sahihi akasema, ihtazza arshu rahmani limauti Sa'd, arshi ya Mwenyezi Mungu imetingishika kwa kufa Sayyidina Sa'd ibn Mu'adh. Umri mchache sana, lakini kazi aliyofanya ni kubwa. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina.
Wakawa wamemkaribisha sana, talaa albadru alaina min thaniyati alwadai, watu wanacheza, watoto, watu wametoka tu Madina mzima. Wakawa si kama Taif walompiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wakawa wanamkaribisha, ayuha almab'uthu fina jita bil amri almuta'i jita sharrafta almadina, umekuja ewe ulotumilizwa kwetu sisi na Mungu, jita bil amri almuta'i, umekuja na jambo ambalo tutakutii sisi. Alifurahi sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyokutana nayo, walipambana nayo kule Taif, kupata hapa kukaribishwa, alifurahi sana. Jita sharrafta almadina, ewe Bwana Mtume umekuja Madina imetukuka kwako wewe, kwamba wewe uko hapa Madina imetukuka. Leo Madina mashaallah. Jita sharrafta almadina marhaban ya khaira da'i. Sasa Sayyidina Sa'd ibn Mu'adh ndio unaonyeshwa kwamba si miaka mingapi utaishi, umri wako unaangaliwa kadri ya kazi uliyoifanya. Miaka 6 waambiwa arshi ya Mwenyezi Mungu imetingishika hivi kwa kufa Sayyidina Sa'd ibn Mu'adh. Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa, Sayyidina Sa'd alikuwa ni mtu ana mwili mzito, wakawa walipoibeba ile janaza wakawa wameona ni hafifu sana, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni vipi, mbona wamjua Saad vile yuko sawa na tumeona mbona yuko hafifu sana na tukienda nayo. Akamwambia, ni vipi isiwe hafifu ikiwa Mwenyezi Mungu kwa kumridhia sahaba kama huyu na kazi yake aliwatumiliza malaika 70,000 kuibeba hiyo jeneza. Hawakushuka kabla ya hapo wala hawatoshuka tena. Hawa ni special waliletewa yeye, 70,000 angels, malaika 70,000 kwa kazi chache aliyofanya. Umri, kazi kubwa, lakini umri mchache. Yeye kuingia kwenye Uislamu wa miaka 30, miaka 36 chaondoka duniani, lakini Mwenyezi Mungu alipoiridhia kazi yake mpaka arshi yake, na amtumie malaika special kubeba ile jeneza yake. Ndio ambiwa fanya, waqul i'malu, fanya kazi, umri uliopewa fanya, jisaidie, saidia familia yako, saidia na wengine kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tunaambiwa Al-Imam An-Nawawi umri mdogo kukusanya hiki kitabu na vitabu vingine, sharh ya Imam Muslim, kitabu ambacho chategemewa sana baada ya Qur'an Karim, pia ameitia sharh, ni vitabu kadhaa, mujalla kadhaa. Na alhamdulillah leo yeye amefika hayo yote kwa sababu ya ikhlas yake. Alifanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio na kitabu chake baada ya bismillahir rahmanir rahim alianza babu ikhlas, mlango wa kueleza ikhlas. Hichi kitabu amekigawanya vipande vipande, akaleta aya za Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilikusanyisha mambo muhimu sana ya dini yetu, takriban ni kwamba kama Uislamu mzima utaweza kupata ndani yake. Ndio akawa ameanza kitabu chake na al-ikhlas. Al-ikhlas nini? Ni kufanya jambo lolote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lolote utakalokulifanya uwe wafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Opposite yake nini? Ni arriya, kuonyesha kwamba wafanya mambo, wafanya amali zako, wafanya nini? Kuonyesha watu wengine. Wewe wafanya kwamba watakafurahisha tu fulani, wafanya ni kama vile shekhe letu alituambia, alikuja mtu msikitini yasali sunna, akimaliza yasali tena, akimaliza yasali tena. Kuna jamaa wengine maskini ni wageni, siku kidogo tu walipokuwa ule msikiti, wakawa walisema mashaallah, huyu asali huku karibu. Hao wawili wazungumza, akasema mashaallah, jamaa sala za sunna yasali sana mashaallah, na huku yuko kwenye sala yeye.
Basi akafungua sala akamwambia, si tu sunna kusali sunna pia na sunna na saumu za sunna siziwachi, na sunna pia mimi saumu pia mimi siziwachi. Subhanallah, akawa hiyo sasa ndio ria. Wajaribu wale watu wa kusifu, wafurahi kwa jambo unalolifanya. Ukifanya jambo lolote ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlas, nini ikhlas? Ikhlas ni ibada ambayo inafanywa na moyo. Mimi siwezi nikakuangalia hivi nikajua wewe kwamba hii sala ama hii sadaka afanya kuna ikhlas, wafanya kwa ajili ya Allah subhanahu, siwezi kujua kabisa. Lakini mwenyewe subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Ikhlas ni ibada kubwa ya moyo, ni ibada ambayo yafanywa na moyo. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile hadithi maarufu ya Sayyidina Jibril akamuuliza alipokuja, kwa hadithi iliyopokewa na Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wardah, kwamba alisema kwamba tulikuwa tumeketi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara akaja mtu nywele zake yeye mwenyewe mweupe, nguo zake nyeupe na nywele zake nyeusi, na wala haonekani kwamba huyu ametoka ni safari, na huyu utakuja kujua kwamba ni Sayyidina Jibril. Sasa ndio wanazuoni wanasema pia malaika wanadamu wanaweza kuwaona. Sayyidina Jibril akija na akionekana na masahaba, na alikaa pamoja na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali manne. Mal Islam, Uislamu nini? Wa mal iman, wa mal ihsan, nini Uislamu, nini iman na nini ihsan? Na akamuuliza swali la mwisho, mata saa, hichi kiyama ni lini? Sasa ndio hizi zikawa ni nguzo za dini. Kuna arkanul Islam, arkanul iman na kuna arkanu din, nguzo za dini. Nguzo za dini ndizo hizi tatu: al-iman, al-islam, wal-ihsan, wal-iman, wal-ihsan. Ndio yule bwana alipoulizwa akawa kusoma, akaambiwa nguzo za dini ni ngapi? Akasema ni mbili, Uislamu na ukafiri. Ni mbili, Uislamu na ukafiri. Kwa hajui sasa arkanul iman, arkanul Islam ni mambo ya kufanya na nguvu. Arkanul iman, hizi imani yenyewe ni nini? Ni mambo yanafanywa na moyo, ndio hapo unapata ikhlas. Hiyo alislam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah. Shahada ukisema waitemka, waonekana. Akiendelea wa anna Muhammadan rasulullah wa an tuqima as-sala wa tuqima as-sala, na kusali. Kusali ni jambo ambalo walifanya na mwili mzima, kichwa, miguu, mikono, wasujudu. Islam, hizi nguzo hizi ni ambazo zile zinaonekana. Swala akaambia na kufunga Ramadhan onekana, ukija futuru, ukija kutaabani, ukija zaonekana bado, na kwenda haji, kupanda mashida yote nini, na kutoa zaka pia ni mambo ambayo yafanya waonekana. Lakini al-iman, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema an tu'mina billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kukuona hivi siwezi kujua kama umemwamini ama hukumwamini. Waweza kuingia msikitini wewe na kanzu yako, umevaa kanzu, uko sawa na kofia yako, kuja msikitini, kumbe pengine si Muislamu kama. Sasa ni hapa an tu'mina billahi wa malaikati, kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Kuendelea hadithi kama hino. Sasa kwenye mlango ambao tuko sisi ni al-ikhlas. Ikhlas Ni ibada ambayo yafanywa na moyo. Ma fi alqulubi la ya'lamu illa allamul ghuyub, yaliyoko hapa ndani hakuna aweza kuyajua mpaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu mambo mawili hana hamu nayo, hakuangalii mambo mawili, lakini kuna mawili manne kwenye haya mambo manne, mawili hayaangalii sana kabisa, lakini mawili mengine Mwenyezi Mungu ndio anakuangalia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii wewe mwili wako ni mkubwa kiasi gani, una nguvu kiasi gani, ni mzuri kiasi gani. Mwenyezi Mungu hana hamu na hayo. Na alisema inna akramakum inda Allahi atqakum, ule yuko karibu zaidi na anaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna akramakum inda Allahi atqakum, ni wale wanayomcha Mwenyezi Mungu zaidi ndio wako karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum, Mwenyezi Mungu haangalii mwili wenu, wala ila amwalikum, una balance kiasi gani kwenye akaunti yako, wewe ni tajiri na nini, ati kwamba utapendwa kwa ajili ya pesa zako. Mwenyezi Mungu hana hamu nazo, amekupa ni mtihani. Si kwamba yule tajiri apendwa na Mwenyezi Mungu, huyo maskini ndio la. Ndio ukaambiwa aljannatu liman ataa rabbahu walau kana abdan habashiyyan, pepo ni ya yule mwenye kumtii Mwenyezi Mungu hata akawa ni mtu ametoka Al-Habasha, Mwafrika aliotoka Al-Habasha, Sayyidina Bilal akawa yuenda peponi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye siku alipopelekwa Al-Isra al-Mi'raj akamwambia, ya Bilal, nimekusikia wewe ukitembea peponi, kuna jambo gani ambao umefanya umetutangulia sisi? Akasema, ya Rasulullah, mimi ni kila nikiwa sina udhu nachukua udhu na nasali rakaa mbili za udhu. Ikawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo akaifanya ni sunna, sunna nzuri ambayo ukiwa huna udhu kukaa na udhu na kusali rakaa mbili za udhu. Wannaru liman asa rabbahu walau kana sayyidan quraishiyyan, na moto hata ukawa wewe ni ami yake Mtume, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abi Lahab, Abu Lahab yeye ni ami yake Mtume kabisa, lakini ni wa motoni kwa ajili alikataa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Si familia yako itakupeleka peponi, si mali yako itakupeleka hivi ikiwa umemasi Mwenyezi Mungu, mpaka ukiwa umeyatumia vizuri. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakin yanzuru ila qulubikum, hapa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayeangalia, illa man ata Allah biqalbin salim. Ukienda mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salim, hapo ndio utakuwa umefaulu duniani na akhira. Walakin yanzuru ila qulubikum wa ila a'malikum, na amali zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nyoyo zenu, ikhlasi yenu na amali zenu. Sasa ndio babu al-ikhlas. Al-ikhlas ni moja kwenye masharti mawili ya amali ya mwanadamu kutakabaliwa. Amali yako yoyote utakayo kuifanya mpaka ipatikane mambo mawili, haitotakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ipatikane masharti mawili. Ya kwanza, sharti ya kwanza ni kwamba wafanya lile jambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikhlasu niyyati lillahi ta'ala. Sharti ya amali yoyote, waenda haji wewe, lazima iwe wafanya sharti mbili zipatikane, wewe amali yako ikubaliwe. Umekuja kuswali maghribi, Lazima mambo mawili yapatikane. Wafunga, lazima haya mambo mawili yapatikane. Watoa zaka, lazima yapatikane. La kwanza ni ikhlasu niyya lillahi ta'ala, ni kwamba wewe kufanya jambo lile kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umfanyie yoyote. Faman kana, kwenye suratul Kahf Mwenyezi Mungu anasema faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Mwenye kutaka kukutana na Mwenyezi Mungu, kutaka kupata radhi za Mwenyezi Mungu, kufaulu huko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih, ukiwa unataka kukutana na Allah ilhali uko radhi na wewe, amekuandalia mema, yatakana nini? Falyamal amalan salihan. Ya kwanza fanya mema, tanguliza mema, usikae tu na nini. Umeambiwa innal ladhina, hiyo aya kabla yake imeanza kwenye mwisho wa suratul Kahf, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Waliandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala jannatul firdaus, lakini alisema mambo mawili, innal ladhina amanu wa amilu salihat, waliomwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na ile imani wakafatiliza mambo mema. Si tu kwamba ati nimemwamini Mwenyezi Mungu kwa mdomo, ile imani ionekane kwamba wafuatilia na wafuata kufanya mambo mema. Ndio wakasema Mwenyezi Mungu, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Simshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtu yoyote kwenye ibada yako. Wafanya wataka watu wakuseme kwamba masha Allah huyu. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hii ikhlasi ni jambo muhimu sana kwenye dini yetu, akawa akasema watu wa kwanza wa kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuhesabiwa ni watu watatu siku ya Kiyama. Kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu watatu ni wa kwanza, grupu tatu ya kwanza kuulizwa maswala na kupelekwa motoni. Wa kwanza akasema ni mtu aliyekwenda jihad akapigana akafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwambia nimekupa yote haya, umekwenda, na atamuuliza umefanya nini? Akamwambia ya Allah, nimefanya kwa ajili ya kalima la ilaha illa Allah na nini, na nimeuawa pale kwa ajili yako ya Allah. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabta, umezungumza urongo. Kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia wewe ulikwenda pale ni kwa ajili ya watu waseme kwamba wewe ni shujaa. Wewe nia yako nimeiangalia hapa mimi nikaona kwamba wewe lengo ilikuwa useme watu waseme kwamba wewe ni shujaa, na walisema kwisha, umekuja hapa ukawa hukupata chochote. Ya wa pili ni mtu ambayo atakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa elimu, yuwafanya, yuwatoa makhutba, yuwatoa, yuwaenda, yuwafundisha, yuwafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza, na wewe nimekupa haya yote, umefanya nini? Ata nini? Atamwambia Allah, nimefundisha, nimefanya hapa, nikafundisha madrasa, nikatoa makhutba. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabta, umezungumza urongo. Ulifanya hayo yote kutaka cheo, ulifanya hayo yote watu wakuite shekhe, ulifanya hayo yote wewe, si kwamba umefanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia yako ilikuwa ni mbaya, ulisoma ukawa umefanya hizo kazi watu wakusifu, na wamekusifu. Umekuja hapa huna chochote. Watatu mwenye kuulizwa ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mali. Amempa mali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atamuuliza baada ya kukupa neema ya mali na nini, baada ya kukupa yote umefanya nini? Ataambia Allah, kwenye msikiti nimesaidia, ya Allah, mali fulani atakana kusaidiwa nimesaidia hawa na wale nini, kila mwenye haja nikitendea haja yake. Na Mwenyezi Mungu ataambia kadhabta, Umezungumza urongo. Wewe uliyafanya hayo yote watu wakusifu, waseme mashaallah, huyu ni generous, ni mtu mwenye kutoa, ni mtu ni ukitaka zile sifa wewe leo ni kusifu, lakini leo Mwenyezi Mungu atasema mchukueni kila mmoja kwenye wachukueni, watupeni motoni. Waliyadhu billah. Ndio naambiwa waweza kujenga msikiti wewe ukawa ni sababu kwenda motoni. Waweza kuwa wafundishe ikawa ni sababu wewe kwenda motoni, waliyadhu billah. Ile nia yako ni vipi? Watoa sadaka yaweza kuwa ni sababu wewe ukaenda motoni. Lakini ukiwa wafanya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kidogo utakachokifanya atakubadilishia mengi makubwa. Lakini huku duniani ukafanya lolote kutafuta radhi za wanadamu, utofaulu. Ukawaita wewe holi kubwa ya matajiri, harusi, ukafanya yote, watakutafutia ada mwanadamu akutafutia yale madogo tu, aibu dogo. Wamepamba vizuri na nini, chakula kizuri, lakini chumvi kidogo, hiki chakula hichi mafuta kidogo nini. Lakini tisho hawakuleta. Mtu ametumia pengine milioni 1, amesahau tu ile 2000 za tishu, ukaa wewe utaangalia yale. Mwanadamu ukiwafanya kutafuta radhi za mwanadamu hutopata, lakini radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala fanya, ukiwa wafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utafaulu hapa duniani na akhera. Ndiyo yatakana, tulisema kwenye amali yoyote utakayokuifanya yatakana masharti mawili. Ya kwanza, ikhlasu niyyati lillahi ta'ala, kwamba wafanya kwa ajili ya kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutafuta radhi za Mungu, ufanye kumridhisha mtu yoyote. Ya pili, mutabaatu nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba jambo lolote utakalokulifanya lazima ufuate sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unataka kuswali, mfano swala ni mzuri, sujudi yapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini huwezi kuja kusali wewe magharibi ni rakaa tatu ukasema Mwenyezi Mungu apenda kusali, acha nisali tano mimi, utaregeshewa. Hukufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kusema haji, lakini ziko siku hizi za haji kule ni joto sana, wacha siku za baridi ndio nitakwenda mimi, yale yale mambo nitayafanya. La, kuna time uliowekewa na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima ufuate vile uliambiwa, si vile utaka wewe. Mutabaatu Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mfano Ramadhani huko Europe na Amerika na wapi ni masaa 20 wafunga. Utaanza usiku saa 7 za usiku wewe mpaka kesho saa 4 za usiku ndio salatu maghrib. Maghrib wasaliwa saa 4 za usiku. Salatu alfajr yaanza saa 7:30 za usiku. Masaa 2.5 tu matatu. Saa 8 za usiku, saa 9 hivi mwangaza tayari uko tayari. Sasa wewe huwezi kusema ni masaa 23, wacha nusu niyafunge mchana, nusu niyafunge usiku. Utaweza? Huwezi. Hata kama ni 23, wewe huwezi kusema nusu nitafunga hivi na nusu, ama mimi huyu mwezi nitaufunga nusu, mwingine utafunga huko mbeleni. Huwezi. Ukiwa una shida, ni mgonjwa, ni zile nini za sheria yakubali wafanye, lakini mambo yoyote wafanya ni kufuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sala zako, kwenye mambo yako yote, fuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio amali yako itakabaliwe. Sasa al-ikhlas anasema ni moja kwenye masharti 6 ya la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, kalima ya kutamka ni neema kubwa sana. Mwenyezi Mungu ukiwa amekupa ile neema ya la ilaha illa Allah. Kuna mtu yuwafa na huku amwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yuwafa na huku mara yuabudu ng'ombe, mara yuabudu jua, mara yafanya haya na yale, na wewe ukiwa umepawa ile gift ya la ilaha illa Allah, Shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ina masharti yake kwamba wewe la ilaha illa Allah ile ni kweli. Wanazuoni akatuwekea masharti sita kujulikana kwamba ile la ilaha illa Allah unaoitamka ni kweli. Watuwekea masharti sita, na moja ya hayo sita ni al-ikhlas. Akatuambia ya kwanza, sharti ya kwanza ni al-ilm, kujua unayoyasema. La ilaha illa Allah, la ni kwamba wewe kusema hakuna mwenye kukunufaisha wala kunini, kukanusha kabisa, illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna aweza kukusaidia wala kufanyia chochote ikiwa Mwenyezi Mungu hataki. Mwenyezi Mungu hatuhitaji sisi kufanya jambo lolote, aweza kufanya jambo lolote Mwenyezi Mungu bila kutuhitaji sisi, lakini sisi hatuwezi kufanya jambo lolote bila kupata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tawfiki toke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, ujue kwamba annahu la ilaha, kusema unaposema wewe ujue wasema nini. Ya kwanza ni al-ilm, ile la ilaha illa Allah unaposema ujua wasema nini. Nasema kwamba nakanusha hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la majiwe wala jua wala ng'ombe, zote zimeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni yeye peke yake ambayo anapasa kuabudiwa Subhanahu wa Ta'ala. Kujua mwanzo. Ndiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambayo ni sahihi imepokewa na Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man mata wa huwa ya'lam, mwenye kufa na huku yuwajua annahu la ilaha illa Allah, hakuna ambaye anafaa ama anapasa kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, dakhala aljanna, ataingia peponi. Huku umeamini na wajua kwamba hakuna ambaye anafaa anapasa kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaingia peponi. Wewe ukiwa Muislamu, hata tajiri gani, mfalme gani aje upewe milioni 1 kwa kweli usujudie mimi, hata kwa president gani utafanya. Mwenye kusujudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti ya pili ni al-yaqin, kwamba una yaqini na kile kitu ambacho unakisema la ilaha illa Allah, kwamba una yaqini. Fa inna al-imana la yughni fihi illa ilmu al-yaqin la ilmu dhann. Ni kweli yeye Allah yuko hayuko, ama la ilaha illa Allah kweli Mungu ni moja? Una dhana wewe, huna ile yaqini. Takana yaqin, innama almu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Mwenyezi Mungu akasema ni wale waumini wa kweli ni waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, thumma lam yartabu, huku hakutia shaka, yuko hayuko, ni vipi, ni hivi. Wacha ile shaka ndogo za shetani zile anakutia zile na waswasa za shetani, lakini una hakika kwamba Mungu yuko na yeye peke yake ambayo anapasa kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya tatu ya la ilaha illa Allah ni alqabul, kwamba wewe umekubali kile ambacho ulimi wako kinatamka, lile neno ya la ilaha illa Allah, ulimi wako unatamka na huku moyo wako pia umekubali. Alqabul, kwamba umekubali. Sharti ya nne ni ukweli kwa yale unayosema. Ndio ukisema unayoyasema kwa ulimi wako, moyo pia umekubali. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kuhusu wale munafiki Madina, wakisema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Kuna watu wanafiki walikuwa wakisema amanna billahi wa bil yawmil akhir, wakija mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbele ya masahaba, wakaambia tumemwamini Mwenyezi Mungu, tumeamini kiyama, tumeamini yote, tumemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema wa ma hum Bimu'minin yukhadi'una Allah, wadhania kwamba wanamhadaa Mwenyezi Mungu, Na huku Mwenyezi Mungu wanajihadaa nafsi zao. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala asema hasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Watu walidhania kwamba watasema tu tumeamini, na huku hatuwapi mitihani kwa jaribu ile imani yao kama ni kweli. Sema la ilaha illa Allah, huku amini kwamba ni kweli kwamba wewe wasema la ilaha illa Allah, si kwamba huku wasema kwa ulimi, moyo kuna mambo mengine kama wale wanafiki wakisema, lakini huku hawakuamini, hakuna sidq. Na ndio hadithi ambayo iko fi sahihaini imepokewa na Sayyidina Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan min qalbihi illa haramahu Allah alayhi ala an-nar. Hakuna yoyote atakuwa anasema la ilaha illa Allah, kwamba hakuna mwenye kuabudiwa, hakuna mwenye ambaye anapaswa kuabudiwa kwa haki illa Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na huku ameamini na ana ukweli ndani ya moyo wake, ila Mwenyezi Mungu atafanya haramu kwamba amtie motoni tu kama huyo. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sharti ya sita, tulisema kuna sharti sita ya la ilaha illa Allah. Tumesema alilmu, alyaqin, as-sidq. Sharti ya nne ni as-sidq. Sharti ya tano ni al-ikhlas, ni kwamba wewe wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala lillahi dinul khalis. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qul illaha a'budu mukhlishan lahu ad-din, kwamba mimi nafanya namtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dini, na nikifanya wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din. Tuliamrishwa ni kwamba tukifanya tufanye kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as'adu an-nasi bi shafaati, mwenye ambao anastahiki zaidi kupata shafaa yangu siku ya Kiyama, man qala la ilaha illa Allah khalisan fi qalbihi, huku ana ikhlas kwenye moyo wake au nafsihi. Ama sharti ya sita ni kwamba almahabba, kalima ya la ilaha illa Allah, kuipenda kalima yenyewe, kuwapenda watu wa la ilaha illa Allah, watu walioitumikia la ilaha illa Allah, watu kalima yenyewe kuipenda. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, kwenye watu, kwenye wanadamu kuna ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min duni llah, sio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naabudu mambo mengine. Andada yuhibbunahum ka hubbillah, wanapenda. Kuna wengine wanapenda yale masanamu yao, wanayapenda kabisa, wanayafanyia, wanayasafisha, wanafanya yote. Ndio Nabiullah Ibrahim kwenye kisa chake kirefu akaja siku moja akawa amewapiga piga yale masanamu, akayavunja vunja kabisa, na akachukua ile nini aliyotumia kuwavunjia akamwekea kwa yule mkubwa. Kisha kuulizwa nani amewavunja hao? Kama ni huyu mkubwa. Ni vipi? Kama muulizeni, si hazungumzi. Basi mtamwabudu vipi mtu hata kuzungumza au hazungumzi? Na kama yeye ni Mungu kweli, na huku yavunjwa vunjwa, yaumizwa, yafanya hata kujisaidia, basi ndio mmoja akawekwa, akamchukua yule mbwa, yule sanamu wake wa rafiki yake ambao alikuwa akimwabudu. Yule rafiki yake akimwabudu sana, akamchukua akampeleka kwenye takataka kule nje. Huyu rafiki yake amekuja kumtafuta kumwabudu, akamkosa. Akamwambia yule rafiki yako amemtupa kule kwenye takataka. Akaenda kule kwenye takataka, yamwona mbwa yomkojolea. Asema Mungu gani huyu kweli? Kumbe rafiki yangu yanipenda. Mungu gani ambayo pia yokojolewa hata hawezi kusongea pia? Ama yule mbwa tu kidogo akawa amemuonyesha pawa kidogo kwamba mbwa akakimbia. Nikasema kumbe kweli Mungu wa haki wa kuabudiwa ni Allah Subhanahu Wa ta'ala. Ni Mwenyezi Mungu akasema walladhina amanu, lakini si watu wanawapenda misanamu na wanapenda kuna mwenye kuabudu ng'ombe anampenda, kuna mwenye wanampenda kama Mola wao kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu kwa sifu waumini akasema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanampenda Mola wao zaidi kushinda hawa vile wanapenda masanamu yao. Kweli twatamani na dua zote tunazoziomba ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukienda huko kwamba yuko radhi na sisi, twatamani kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, shaddu hubban lillah. Wana wale waumini wa kweli wana mapenzi mengi kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko hawa wenye kuabudu masanamu na mengine. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema pia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima tumpende. Imani yetu haitakuwa imekamilika mpaka tumpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia. La yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Imani yako haitokuwa imekamilika mpaka wewe niwe mimi kwako wewe wanipenda zaidi kuliko min waladihi, kuliko watoto wako, wa walidihi, wazazi wako, wanasi ajma'in, watu wote wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi. Ndio Sayyidina Umar aliposikia hadithi kama hii akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nakupenda zaidi ya watoto wangu, mimi nakupenda zaidi ya watu wote, lakini sikupendi zaidi ya nafsi yangu. Ukweli tuseme, ambia mimi zaidi nafsi yangu sikupendi, nakupenda kuliko watoto wangu, kuliko mengine yote, lakini sikupendi, najipenda kidogo, naona najipenda zaidi nafsi yangu. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la yu'minu ahadukum, imani haitokamilika kabisa hata akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Imani yako itakuwa haikukamilika. Sayyidina Umar aliposikia hivyo mambo kwamba imani haitakamilika, akasema saa hii nakupenda zaidi kuliko pia nafsi yangu. Alijua imani ni sababu kwenda peponi, akawa amempenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio tuliamrishwa kwenye Qur'an, inshallah tumalizia ikhlas. Tuko kwenye mlango wa ikhlas, mlango wa kwanza kwenye Riyadhus Salihin. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie, na tunasoma kwenye kila sala, qul ya Muhammad. Ukisikia qul, waambie Muhammad, inna salati, sala yangu, wa nusuki, ibada yangu, wa mahyaya, uhai wangu, maisha yangu yote ambayo nayafanya, wa mamati, na huko kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote ninaishi kwa ajili ya Allah, naabudu kwa ajili ya Allah, nitakufa nitakuwa nimeandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lillahi rabbil alamin, la sharika lahu. Wakanusha kwamba kuna mtu yoyote aweza kumshirikisha kwenye ibada ama mambo haya yote na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, namna hiyo ndiyo nimeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba nifanye mambo kama haya kwa ikhlas, na mimi ni wa kwanza wenye kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikawa Waislamu. Ndio ukawa ukisimama kwenye kusali, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda, endelea, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ndio sisi tukumbuke siku zote min Allah, tumetoka na tumeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, naishu lillah, tuishi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umri wetu na mambo yetu na ibada zetu tuwatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ila Allah, na tuaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutahesabiwa. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, kuna siku tutarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tutasimama na tutaulizwa. Ndio babu ikhlas ni mlango wa muhimu sana. Ndio mambo yote ukifanya fanya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, utafaulu hapa duniani na akhera. Lazima kwenye sala zako, kwenye mambo yako yote, lazima Na ukiwa wataka kufanya jambo, anza kujiuliza kabla hujafanya. Je, mimi nalifanya kwa ajili ya Allah? Na mwisho kulifanya lile jambo ujiulize, nimefanya hili jambo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah? Ikiwa ndio unaambiwa angalia ile nia yako mwanzo wa amal na mwisho wa amal. Jambo lolote unalolifanya angalia mwanzo ulifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anatuambia mfano wa sala. Sala ile nia, fanya niyatul ibada. Mimi natoka kwangu nyumbani nimetia nia kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niyatul ibada. Natakana mambo matatu kwenye amali ukifanya. Niyatul ibada, kwamba mimi natoka nyumbani naja msikitini kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, wa niyatu an takuna lillah, na kwamba naja mpaka msikitini nafanya lile jambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tatu, wa niyatu annahu qama biha imtithalan li amri llah, na kwamba nimekuja mimi kusali kwa ajili nimeamrishwa na Allah. Mimi natawadha, nitatia nia ya kwamba naenda kutawadha. Ya pili, ninaenda kufanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu, nimeamrishwa na Allah, kwamba nimeamrishwa lazima, siwezi kuswali. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema aqimis salata, si alituambia lazima tusali, wa aqimus salata wa atu zakata, tuliamrishwa. Sasa wafuata yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. ربنا اللهم انك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب ابائنا وامهاتنا من النار. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.